Vipi?
Fresh.
Wewe unafahamika kama nani mitaa hii?
Jina langu naitwa Revocatus.
Levocatus.
Revocatus.
Kijana fulani hivi taratibu, jina la Baba Levo.
Jina la Baba Levo eh? Amna, mimi sio Baba Levo, mimi ni Revocatus.
Revocatus, wewe unafuatilia muziki, naona una earphone na nini, mambo mazuri.
Fuatilia sana eh.
Ni aina gani ya muziki unaopenda?
Bongo Flava.
Bongo Flava? Wewe ni ALIKIBA Diamond? Maana sasa hivi kuna ugomvi sasa hivi.
Ah, hiyo ALIKIBA na Diamond, hao wale wote si wasanii. Kwa hiyo mimi siko kwa upande wa aina yoyote.
Well, kwa upande wa Diamond yeye anasema ata trend kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa kwanza mwakani. ALIKIBA naye anasema atatoa vyuma juu ya vyuma. Do you think hii inaleta niseme inaleta chachu kwenye muziki kwamba tuendelee na kuwa na wasanii ambao wanachuana wenyewe kwa wenyewe kuachia kazi, au inakuboa kwa namna moja ama nyingine kama shabiki?
Ah, ile pale kwetu sisi mashabiki inakuwa kama inaleta noma, lakini kwao wanaona ni sawa, si unajua?
Kwa wewe uko sawa wao kusema hivyo?
Wao kusema hivyo sio sawa, tuseme sio sawa. Sababu na maana mtu akishasema kwamba mimi nitaachia vitu fulani na wewe atasema kuanzia si nitatrend si kwa namna gani, hiyo tayari umekwisha kuwa ushindani tayari. Si unajua, halafu wote ni watu wa hapa hapa, wote ni Watanzania wale. Mambo kama hayo anafanya mtu, ungesikia ALIKIBA anachuana na Mnigeria, mambo kama hayo, si unajua? Wale wote ni Watanzania hapa, si unajua?
Wewe unatamani ALIKIBA au Diamond mmoja wao achuane na mtu wa nje, so au mda?
So hapa hapa.
Okay, you have a point. Mara ya mwisho kuenjoy muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni moment gani?
Mara ya mwisho hapo kigani huo naweza nikasema. Sema nini? Mimi siwezi kukutajia nukta, sema sababu kila siku kila uchao mimi nasikiliza kazi aina mbalimbali.
Ngoma gani sasa hivi unaikubali sana?
Nani mimi?
Ha?
Mi sina ngoma ambayo naikubali. Mi katika kichwa changu kisema sina ngoma ambayo naikubali kwa wasanii wa hapa. Yaani kila mtu mi nakubali kazi yake. Kila mtu ambaye namjua. Yaani
Nitajie watatu tu unaokubali kazi zao na kazi zao.
watu watatu. Wa kwanza kama huyo Diamond, wa pili ALIKIBA.
Kazi zao zitaje pia. Kazi unayoikubali.
Kazi naikubali. Ambaye amefanya yeye kama yeye au hata ile kwa kushirikishwa.
Hata kama kashirikishwa wewe taja.
Okay. Sawa. Ambao nitataja ambazo wamefanya wao kama wao, tusemee vitu vya kushirikishwa.
Okay. Okay.
Kushirikishwa ni vingine. Kazi ya nani tuanze moja hapo kati ya
Ulivyoanza kutaja Diamond,
Diamond. Sana. Sijui hata nikutajie nyimbo gani. Mimi nyimbo zake zote naziona ni vyuma.
ALIKIBA,
Naye zote ni vyuma. Yaani
mwingine watatu ni nani ulitaka kuniofa hapo?
watatu. Watatu naweza nikakwambia labda, ila huyo yuko kwenye hip hop ambaye ni Professor J.
Oh. Basi sawa, mimi nikuache uendelee kupigania haki za msingi, alafu endelee kula muziki kama kawa ya phone fulani ya blue, unyama.
Unyama sana, ila cha kuzungumza ni kitu kimoja kuhusu haya masuala ya hata nyinyi mnavyokuwa mnahoji pale. Najua nyinyi mnafanya kazi, si unajua? Nyinyi mnafanya kazi alafu sasa wale ni vijana, huenda tunawazidi au wanatuzidi. Si umenielewa eh? Ila cha kufanya ni kitu kimoja, wafanye kazi hata bila ya kuonekana kwamba kwamba fulani si na hii yote nataka nikwambie kitu kimoja.
Ya kugombana gombana.
Unaweza ukakuta hii yote si tunazungumza sisi kama sisi, ila wao unaweza ukakuta wakikutana ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo sasa yani na chumvi zinazidi, si unajua kwa mashabiki, unajua kitu kinavyotoka kule ni tofauti na kinavyofika huku, si unajua. Unajua mimi nikueleza story wewe hapo, kwa mimi nikupigia story ya huyu, utakavyoifikisha kwa huyu ujue ni tofauti, ushaongeza au ushapunguza.
Naongeza ya kwangu. Yeah.
Huyu atakavyompa yule ujue kashaongeza au kapunguza. Kwa hiyo yeah.
So wafanye kazi. Akubali. Nitaka niseme Baba Levo. Levocatus.
Revocatus.
Bro, hivi unafuatilia muziki wewe?
Kiasi, sio sana.
So sana, lakini hicho hicho kiasi unafurahia Bongo Flava inavyoendelea kukua.
Ya, naifurahia sana Bongo Flava.
Unahisi nini kinakuza Bongo Flava?
Kinachokuza Bongo Flava ni sisi mashabiki, naona tunavyowasupport wasanii tunakuza Bongo Flava.
Oh, yeah. Kuna hii issue ambayo inaendelea kati ya ALIKIBA na Diamond. Diamond anasema yeye ata trend mpaka mwezi wa kwanza.
ALIKIBA anasema watoto wadogo wanakopi, umizeni vichwa na nini. Yaani kila mtu ana brag kwa upande wake. Do you think hiki kitu kinakuza Bongo Flava au kinaididimiza?
Hicho kitu kinakuza Bongo Flava kwa sababu hicho kitu ndo kinafanya mpaka sisi tunakuwa tuna ile chachu ya kuwasikiliza, yani yeah.
Yeah. Kwa wewe unakaa upande gani hapo? Eh?
Mimi sifuatilii sana mziki, lakini nikipata muda napenda mziki mzuri. Napenda
Yaani hapo kwa Diamond na ALIKIBA unakaa na nani?
namkubali Kiba kwa kweli.
Kwa wewe ni team Kiba au yani au ikoje hapo? Yaani sitaki nikusemee
Napenda kikweli kusikiliza mziki wa ALIKIBA.
kuliko wa Diamond.
Yeah, yani napenda kusikiliza mziki wa ALIKIBA.
Eti unahisi ni kweli Diamond anakopi muziki wa Nigeria?
Siwezi kulizungumzia sana hilo.
Anacheka. Anacheka.
Siwezi kulizungumzia kwa kweli hilo.
Lakini unaenjoy muziki wa Diamond pia.
Inabidi ni enjoy kwa sababu ni kijana wa Tanzania, kijana ambaye
Kwa nini inabidi na sio kwamba uenjoy tu, yani uenjoy kawaida? Kwa nini imekubidi na sio unaenjoy?
yani najikuta roho yangu inakuwa kama ina ubinafsi, namkubali sana ALIKIBA.
Oh, okay.
Yeah.
That's so bad. You have to like them both, you know.
Yeah.
It's not a competition, like, you know. But unapenda kitu gani kwa wasanii hawa wawili? Nini unapenda kwa ALIKIBA, nini unapenda kwa Diamond? Kwa sababu as you said ni kijana wa Tanzania, so some things unakuwa proud na yeye. Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kwa Diamond na kwa ALIKIBA unakipenda sana?
Na kitu ambacho nakipenda kwa ALIKIBA, mziki wake ukiusikiliza na uelewa, mziki unafundisha.
Oh, yeah.
Yeah, mziki unafundisha. Ndio.
Umesikiliza Sumu nini? Na wewe ushapita na mke wa mtu basi ndo unaona imenifunza hii. Kwa sababu ni sumu kweli.
Nasikiliza kweli mziki. Nikipata muda nasikiliza mziki wa ALIKIBA, nikisikiliza narudia mara mbili mara tatu.
Oh, yeah.
Kuna baadhi ya mambo yani ya najifunza.
Unajifunza. Thank you bro, ngoja niongee na White. Si unaona anang'aa peke yake hapa.
Kweli kweli kweli.
Bro, inakuaje?
Ah, shwari kabisa.
Nasikia hapo unang'aa peke yako yani.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Ah, bala, oh, unatuona unang'aa peke yako ndugu yangu.
Hamna, hamna, sio kweli.
Uko zako YouTube unapenda muziki wewe?
Hapana, mimi ni mfuatiliaji tu wa juu juu, ila sio mpenzi wa kupitiliza, hapana.
Oh yeah.
Eh,
Lakini unafahamu kuhusiana na uwepo wa ALIKIBA na Diamond Platnumz kwenye Bongo Flava.
naufahamu sana.
Na kwenye huu uwepo kuna kuwaga na mgawanyiko. Yaani watu wengi wamejigawa, wengine wanaenda kwa ALIKIBA, wengine wanaenda kwa Diamond. Wewe unaenda upande upi?
Mimi sina mpenzi zaidi, ila wote najaribu kuwafuatilia fuatilia, ila ni miziki ambayo naweza nikasikiliza kila mmoja na pande yake. Kuna ambao naupenda wa Diamond, kuna ambao naupenda wa ALIKIBA, hivyo yani sina chuzi ambao ni ya moja kwa moja.
Niambie ngoma mbili za Diamond unazozipenda na ngoma mbili za ALIKIBA unazozipenda.
Ngoma moja ya ALIKIBA ambayo naipenda ni ya Utu.
Unaye wa kumwambia asikilize hiyo ngoma?
Nao kumwambia.
Oh, that's so sweet. Ngoma nyingine?
Ngoma nyingine, yani hiyo tu ambayo nimetokea kuisikiliza maana imepigwa pigwa muda mrefu. Ila huwa nafuatilia juu.
So unasikilizaga ngoma ambazo zinapigwa pigwa.
Ambazo zinapigwa mara nyingi nyingi kwa sababu hata kama nakuwa na stress zangu, unaweza ukapanda kwenye daladala ukausikia, ukarudi nyumbani ukausikia. Kwa hiyo unajua kabisa huyu ALIKIBA huyu kuna kitu alishoimba mpaka unarudia rudia, kuna sometime unaweza ukafundisha.
Unajua wanawaitaje nyie mtaani?
Hapana, sijui anatuza.
Yaani geukie huku. Wanawaita shabiki maandazi. Ndio wewe?
Sasa hapana, sio shabiki maandazi, ila sasa unakuta unashabikia pale unaposikia wengi wanaupiga, wanausikiliza.
Wanausikiliza. Unahisi ni kizuri eh?
Lakini sasa kuingia ndani sana ni kama unakuwa ni mpenzi zaidi wa hiyo muziki.
Na Diamond ngoma gani unaipenda?
Diamond mimi kama nyimbo iliyopigwa mpya nadhani sio anasema ameigiza kwa nani sio. Nimeisikia ina ladha nzuri nzuri. Ila naona japokuwa hata na kuigiza kwake.
Asa ipi, Enjoy au Enjoy ya Jux?
Hii mpya iliyopigwa sasa hivi amesema wameiba, amechukua sio kwa msanii gani, sio wa Nigeria, sio wa Enjoy ehe.
Hiyo Enjoy sasa hiyo.
Ile nyimbo
Ile ya Jux lakini kama amemshirikisha.
kuna nyimbo ambayo ameimba hata ukisikiza zile lafuzi zake na alivyoiga, hata kama wewe sio mwanamuziki huwezi kufanya vile. Ni mtu ambaye ana maono, anaweza kuiga. Wewe mwenyewe pia ukiambiwa iga vile unaweza huwezi kufanya kama sio mtu ambaye ni kitu kizuri, hata kama unaweza kuiga ni moja ya kitu ambacho unaweza ukafanya watu wakakusikiliza na wakakupenda.
Kwa ni kitu kizuri anachokifanya. Ah. Well, wewe una maoni tofauti na wengi and I like you.
Like maoni yako yana make sense. Kwamba hata kama ni kitu ameiga sio kwamba ni rahisi kwamba kila mtu anaweza.
Hapana, ni kama na kimemuingizia kipato, japokuwa kaiga na sisi tumeangalia, lakini yeye kaangalia faida zake.
Lakini kwenye issue za mirabaha labda wale wakicomplain kwamba amewaibia na nini, huoni kama kuna tatizo?
Yaani mimi ninachokiangalia hapo ni faida.
Sasa kama wakicomplain si he have to pay tena.
Hapana, mimi siwezi kaumia kwa sababu hata kama ningekuwa nafanya muziki ningekuwa nafanya kwa sababu ya maslahi.
Aye?
Yeah.
Nimependa. Uko vizuri. Somea uchumi shule wewe.
Sijasomea uchumi ila naangalia.
Watu wa EGM nyinyi.
Hapana. Mimi sijasoma sana ila naangalia faida. Sasa kama watu wanaongea, wanaingia kwenye mtandao wako wanafuatilia Diamond sijui kasema nini, kuna kinachoingia, hakina madhara.
Wewe wanakuita nani wewe? Hawakuiti Mchaga? Wewe ni kama Mchaga fulani.
Inaweza ikawa inajielezea.
Man, thank you for your time. Gentlemen, thanks for your time. Bana, ALIKIBA na Diamond kitaani ni noma. Tupo hapa leo kama jana.